Tunashukuru Mungu, burudani zinaendelea. Tumeshamaliza mechi yetu salama dhidi ya Singida Black Star, timu ambayo ilikuwa, turudie kwa pamoja, ilikuwa
Ilikuwa.
Sio iliyo.
timu iliyokuwa inaongoza ligi.
Ilikuwa.
Kwa bahati mbaya sasa hivi imeshashuka kurudi kwenye maeneo yake ambayo anastahili. Sisi kama mashabiki sasa hizi tunarudi kwenda kufanya kazi moja nzito na ya kibabe. Tunaenda kumalizana na Azam FC. Azam ndio timu pekee ambayo tunaweza kusema mbele yetu tukimalizana nayo basi hizo mechi nyingine zote tunacheza tukiwa tunakula kuku uwanjani.
Azam wanawapa pressure.
Sio yani kwamba wanatugea pressure. Azam tunawafunga mara zote ambazo tunacheza nao, na tumeiona game yao waliocheza na Makolo.
Yeah.
Azam mwaka huu kidogo wameporomoka kiwango, yani sio Azam wale, na ndio maana unaona hata mechi ambapo tulikuwa tunataka tucheze kwenye uwanja wao, wao walikuwa wataki, wanataka waende viwanja vingine, wanajua yani hadi nyumbani kwao wanakimbia.
Yeah. Wanakimbia hadi kwao.
Yani sisi tunamfuata mtu kwao, afu yeye kwao hataki, anakimbia mwenyewe.
Eti wewe uogopi hapo?
Sasa hiyo pressure si inatoka wapi? Kwa hiyo sisi tumejipanga kisasa, tutarudi nyumbani, tutaenda kujipanga na mchezo wetu na Azam. Naamini inshallah Mwenyezi Mungu, kwa kuwa Young Africa inapendwa, inapendwa, basi hii tunaenda kushinda tena.
Amina, amina, amina.
Tumeona baadhi ya wachezaji kwenu wameumia kama Yao Kouassi tuliona ameumia, lakini kwa upande wa Chadrack Boka pamoja na Nickson Kibabage, pengine inawapa hofu namna gani kwenda kuwakabili Azam ambao tunafahamu mechi yenu na Azam inakuwaga na ugumu kiasi fulani?
Amina.
Kuumia kwa wachezaji Young Africans sisi kwetu haijawahi kututia hofu. Yanga hii anaweza akaumia mchezaji yoyote na mchezaji yoyote akaenda kukava nafasi ya mchezaji yoyote. Meona Dennis Nkane Wanda Kid kaenda kuchukua nafasi ya Yao Kouassi Attohoula katika mechi kubwa kama ile, hajacheza miezi mingapi, lakini performance kubwa kweli kweli. Yani mimi kwangu jana, kama ukimwacha Pacome Zouzoua, mchezaji ambaye alistahili kuwa man of the match kwenye moyo wangu, na naamini iko kwa mashabiki wengi wa Yanga ya wana Yanga
Sio kwenye moyo wako tu, kwenye mioyo ya wengi wana Yanga, hata ambao sio wana Yanga. Wenyewe jana shughuli wameiona ile Wonder Kid.
kwa kutoka kwa Wanda Kid kweli.
We, yule ni balaa. Na hapo kakaa benchi miezi kama mitatu sijui minne.
Yani wewe zingatia anachosema huyu. Si umemwona Pacome kama man of the match, lakini Pacome katika hizi mechi 8 zote katwanga, si umenielewa eh? Ukimzungumzia au kina Azizi, si kina muda wote ambao wanakuwa man of the match katika mechi zetu za ligi, mara zote wanakuwa wako kwenye mechi mfululizo, akikosa moja lakini ya pili yupo, akikosa moja ya pili yupo. Wanda Kid hajacheza muda mrefu, na tunajua kwamba wachezaji wasipocheza kwa muda mrefu nini huwa kinawakuta, si ndio? Yani kuna confidence inapotea kiwanjani, yani maamuzi yana, lakini jana Wanda Kid kila anachokifanya perfect.
Kabisa, Confidence wanakosa ndio. Na yule hatujamzoea ile nafasi alocheza. Unajua ile sio na wote tulikuwa tuko surprised.
Namba 2.
How Dennis Nkane anacheza ile namba. Yaani mimi kwa mimi I was so surprised, lakini nikasema subiri, mwalimu ndo anajua, na kweli ametu prove wrong. Tumeona kazi yake, amefanya kazi nzuri sana. Kijana tumpe heshima yake kwa kweli.
Wewe unamsemaje?
Jana kaupiga mwingi.
Unasemaje kuhusu Nkane?
Jana kikweli jana amecheza vizuri sana. Performance yake ilikuwa ni kubwa sana. Alikuwa anahama uwanja, anatembea.
Yeah.
Kwa kweli walinzi wa Singida shughuli waliiona
Alimpa shida Marouf Tchakei.
sana.
Sana.
Yaani sana.
Alafu Mafuchake sio mchezaji wa kawaida huyu.
Sana mchezaji mzuri.
Kuna muda mpaka alipanic yule Mrembo Bonge la mchezaji yule sana sana.
Mafuchake mchezaji ujue tena mkubwa. Akikutana na Baba Esther, Baba Esther huwa anaomba maji.
Bonge la
Shomari.
Aya, Baba Esther akikutana yule anaombaga maji ya kunywa.
Baba Esther. Baba Esther si
Lakini jana akakutana na Wanda Kid, Wanda Kid wala yeye ana enjoy boli. Kuna mali moja ilipokea kutoka Max Nzengeli.
hatari ile.
What a receive, yani ile unapokea mali yani mpaka mwenyewe unakunywa maji yani wakati maji haya hujapewa unywe.
Kwa pasi nzuri sana.
Godi, jana tunaona Mwamnyeto anaenda kukutana na Mwamnyeto anakutana na Rupia jana.
Ile mali ya Kideoni ile.
Alafu hili alisema mara nyingi ambayo Bakari akiwa anapangwa au anaingia sabu, unaona kuna baadhi ya watu wanakuwa wanakosa imani. Lakini mimi niwaambie tu, moja kati ya mabeki bora kwenye nchi hii wa katikati kuwahi kutokea basi ni Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto. Bonge moja la center half beki. Yani makosa binadamu kila mtu anayo. Hamna mtu ambaye anaweza akacheza mpira asifanye makosa.
Hakika.
Ila kwa sababu ukiwa kwenye eneo la ulinzi kuna baadhi ya makosa ukiyafanya lazima yatagharimu timu, kwa maana utaruhusu bao. Lakini Bakari mara nyingi anaiweka timu salama zaidi kuliko nyakati zote. Ile safu ya ushambuliaji ya Singida ile, hakuna timu imecheza nayo alafu ikawa haijaruhusu bao kwa Singida.
Timu zote zilizocheza na Singida zimeruhusu bao, kasoro Yanga tu. Na Yanga ilikuwa inalindwa na nani? Bakari Nondo Mwamnyeto ndo alikuwa amevaa kitambaa na waongoza wenzie. E bana, mimi niseme tuna beki katili, tuna mabeki ambao wana roho za kigaidi, tuna golikipa ambaye anajua maana ya kulinda ukuta wa Yanga, anajua kulinda roho za wanayanga. Sisi hizi mechi mnaona, niliwaambia mimi bara hili la Afrika wakutufunga mimi simuoni, nyie mkachukulia masiara, mkawa mnajua labda kufungwa kupoteza mechi, hata kuruhusu bao basi hiyo timu ijitahidi ije icheze na Yanga ifunge goli. Si imekuja ndo Augsburg tu na Azam ndo ameweza kupata goli, si ndio? Azam kapata kwenye ngao ya hisani 4-1, Augsburg kule. Lakini nje ya hapo mechi 23 Yanga anacheza na clean sheet anaondoka nazo. Hivi nyinyi mrahisi, ni rahisi sana kucheza mechi 23 ukaondoka na clean sheet 23 kati ya mechi 26, kati ya mechi 26 sio jambo dogo. Kwa hiyo mimi napongeza benchi la ufundi, napongeza ukuta wa Young Africans na timu kwa ujumla, kwa sababu kwenye timu mnacheza kama teamwork, lakini kila idara itasifiwa kulingana na kazi inayofanyika. Ila idara ya mabeki ya Yanga iko vizuri, lakini idara ya ushambuliaji wa Yanga ndio inasababisha Yanga anapata matokeo katika kila mechi, na idara ya kiungo ya Yanga ndio hiyo ambayo inafanya possession game, na Yanga ndio mechi zote tunaondoka na possession nzuri. Timu yetu iko vizuri kuanzia mashabiki, viongozi mpaka wachezaji.
Godi ni unbeaten ya 46. Pengine mnakwenda kuvunja rekodi mpya.
Tunaenda kuvunja rekodi yetu, tutaenda kuvunja rekodi yetu wenyewe. 46 hii tukimalizana na Azam mtaenda kuhesabu unbeaten 50 na wakifanya masihara tutafika unbeaten 100 kwenye ligi.
Unbeaten 100.
Shehe, kwa sababu hao wanaoifananisha Yanga, niliwaambia waifananishi Yanga na timu zingine. Kama kuna mtu sasa hivi anaweza akasema Yanga tuicompare na timu nyingine ya ligi, tukae chini tuanze mjadala, atuambie Yanga inavyocheza, inatengeneza nafasi ngapi, timu yao inatengeneza nafasi ngapi, Yanga inavyocheza, umiliki wa mchezo ukoje na kwenye timu yao ukoje, tuifananishe. Yaani mtu aje tu hapa awe mchambuzi, awe CEO sijui wa timu, awe bosi wa timu, awe shabiki wa timu hiyo anaoamini yeye timu yake wameizidi Yanga kwenye eneo lolote, tuje tukae chini tuweke huo mjadala, alafu tuseme all in all, pamoja na yote tumejumlisha clean sheet, tumejumlisha mashuti, tumejumlisha clean chance, tumejumlisha pasi, tumejumlisha nini, tumeona Yanga imezidiwa vingi na timu hii kuliko Yanga yenyewe ilivyozidiwa, si ndio? Hapo ndo Yanga itakuwa imezidiwa, lakini sisi tuko bora, yani hata kama kwenye nafasi ambayo tulikuwa tumeishika mpaka sasa hivi, yani tuko mbali, yani kama ni mita basi sisi tuko mbinguni, wenzetu wako ardhini bado, yani hawajafika kwenye mbali sana, maji na mafuta vishaanza kujitenga.
Kwa mbingu na ardhi vimeanza kujitenga.
Tuna mechi 8, tunaongoza ligi pointi 23, hatujaruhusu bao, alafu wanaotufuatia wana mechi nyingi nyuma, walokuwa nyuma yetu wana mechi nyingi kuliko sisi.
Naam, naam. We clean sheet.
Nini tusiache kutamba yani? Yani mnataka tufanyeje?
Kileleni kuna baridi eh?
Yani mnataka tufanyaje? Wacheni tutambe.
Ni wakati wetu.
Mavazi ndo kama hivi. Hebu angalia GSM, huyu kavaa nguo ya Yanga, huyu ya Yanga, mimi ya Yanga. Muonekano ni wa mavazi ni wa tofauti, lakini kila mtu kapendeza kwa muonekano wake. Mnataka tufanyeje sisi yani Yanga tusitambe?
Kwa raha hizi jamani, Mungu atupe nini sisi?
Raha hizi tusitambe, mnataka tufanyaje?
Eti kwa raha hizi jamani.
Nasikia mashabiki wa Yanga ndio wanasema ni raha zaidi duniani kwa sasa.
Yaani duniani sasa hivi ladha iko Yanga.
Kweli hilo.
Ladha iko Yanga.
We utake ustake ndio hivyo tu.
Waambie
Utake ustake ndio hivyo, raha ziko Yanga.
Yanga peke yake ndio kuna raha. Kwa hiyo Azam wajipangaje?
Sana sana.
Kukutana na Yanga ambayo imetoka.
Wajipange, wajipange Azam. Wajipange sana. Tunajua mechi ya Yanga na Azam waga sio mechi ya mchezo. Ni mechi ambayo iko na ushindani mwingi sana. Ila chonde chonde tunaomba Azam jamani, msitumizie wachezaji. Msitumizie wachezaji.
Bado mna matumizi nao.
Nyie tuna matumizi nao na mwezi wa 11 huu tuna mashindano ya kimataifa, tuna kazi ngumu ya kuliwakilisha taifa. Tunaomba kwa hisani yenu, tunaomba sana cheze mpira tu basi.
waje wacheze mpira.
Yaani boli litembee.
Hatutaki boli tembea, hatutaki mambo ya kupigana kama tuko kwenye mafungo, hatutaki. Sawa jamani, tunaombeni sana kwa sababu hata sisi tunavyozidi kusonga mbele Azam tutawabeba nyinyi tena mshiriki tena mwakani. Mkitumizia wachezaji inakuwaje? Naongea kwa sababu Azam tunawajua, mechi ya Azam na Yanga waga ni mechi ambayo yani kwanza wenyewe hata kwa kambini wanaambiwa yani washapewa maelekezo kwamba hiyo mechi ya Yanga sijui wameahidiwa shilingi ngapi kwenye mechi hiyo.
Pambate pambate.
Lakini najua kuna kitu washaahidiwa, si wanasema wenyewe mechi ya Yanga ni Azam ni mechi ambayo ni kali sana. Kwa hiyo tunawaomba waje wacheze mechi, mechi iwe tu ya burudani, la watumizie wachezaji. Novemba tuna michuano ya kimataifa, tunaenda kulitetea Taifa tena. Tuko kwenye kampeni ya kwenda quarter final mpaka semi final, yani ikiendelea mpaka final, Yanga bingwa.
Asante mama. Mpaka kombe.
Wewe kwani amuogopi?
Tukutane Jumamosi.
Haya.
Tukutane Jumamosi Chamazi.